Who are you?
We nani?
Who are you?
Hutaki tukuseme vibaya?
You don't want to be criticized.
Wanaosemwaga vizuri ni maiti.
And only those who are spoken well are those who are dead.
Hata jambazi likipigwa hapo likafa, siku ya msiba tunakuwaga na maneno mazuri.
Even when a robber dies, the day that we bury him, we have good words.
Pamoja na changamoto zake, alikuwa mtu mwema, alikuwa anasaidia.
Despite his challenges, he was a good man. He used to help people.
Kukitokea misiba anachimba makaburi.
He used to dig up the cemetery.
Yani maiti siku zote ina sifa njema.
Always the dead people have good ones.
Kwa hiyo kama unataka si tukusemeseme vizuri tu, kufa, kufa sasa hivi, na ukimaliza kufa tutakusema vizuri, tutakuzika, tutakusahau, lakini ili mradi uko hai.
So if you want us to speak very good about you, die. Die right now. And when you're done dying, we are going to speak well about you. We are going to bury you. And we are going to forget you. But as long as you are alive,
Mgeukie jirani yako basi.
turn to your neighbor.
Mwambie jirani, jirani, o jirani, usikate tamaa, usitishwe, komaa, pambana.
Say, neighbor, neighbor, oh neighbor, don't lose hope. Don't be frightened. Be persistent. Continue fighting.
Haleluya.
Hallelujah.
Zacchaeus angekaa hapa anasubiria eti watu wampishe amuone Yesu, angesubiri sana.
Zakayo, he would have sat here waiting. And for people to leave him and see he would wait for so long.
Shida sio urefu wa watu, wala shida sio ufupi wa Zakayo.
The problem is not someone's height or the shortness of Zacchaeus.
Shida ni attitude, ni mtizamo.
The problem is mwenendo, attitude.
Zakayo angesubiria eti watu waanze kuinama ili na yeye aone,
For people to stoop down that he might see him, he would wait for so long.
angesubiri sana. Zakayo alipoona wamenishinda urefu, yeye akasema mimi nitawashinda mbio.
When Zacchaeus said they are taller than me, he said, I'm going to be faster than you.
Wenyewe sio wamenishinda urefu, mimi nawashinda mbio.
You're taller than me. I'm going to be faster than you.
Sasa wewe kwa nini unakaa unazubaa zubaa hapa?
And why are you there seated idle?
Acha mambo ya kuzubaa zubaa.
Stop being idle.
Mpango huu ukikwama, ibukia mpango huu.
If this plan fails, go with another one.
Mbinu hii ikikataa, njoo na mbinu hii.
If this fails, find with another one.
Ili mradi uko hai, pambana.
As long as you are alive, continue fighting.
It is Martin Luther King Jr., the civil rights movement leader of America.
Ni Martin Luther King Jr. aliyekuwa anapambania haki za wanadamu.
It's him who said, if you can't crawl,
Alisema, kama huwezi
no. If you can't run,
kukimbia,
jog. Trot. Wanajua trot yao. If you can't run, jog.
kama huwezi kukimbia,
If you can't jog,
piga mchaka mchaka. Kama huwezi kupiga mchaka mchaka,
walk.
tembea.
If you can't walk, crawl.
Na kama huwezi kutembea, tambaa.
In whatever you do, keep on moving.
Kwenye chochote unachokifanya, endelea kutembea.
Don't lose hope.
Usikate tamaa,
Don't give up.
usikate tamaa.
Keep on moving.
Endelea kusonga mbele.
So Zacchaeus' plan failed
Kwa Zakayo mpango wake ulifeli
because the crowd was too big.
kwa sababu umati ulikuwa mkubwa,
And he realized that I'm a short man.
na akajua kwamba mimi ni mfupi,
He decided to find another means.
akatafuta njia nyingine.
You see, the problem with people nowadays,
Unajua shida ya watu siku hizi,
yani shida ya watu
the problem of people these days,
huwa hawaoni changamoto zao.
they don't see their challenges.
Tuko bize tunaangalia tu vikwazo vinavyotuzunguka.
We're busy looking at the obstacles around us.
Lakini ukweli ni kwamba sisi wenyewe tuna changamoto.
But the truth is that we also have challenges.
Zakayo, wewe una changamoto Zakayo.
Zacchaeus, you have a challenge.
We mfupi.
You are short.
Kwa hiyo acha kulaumu watu kwa kuwa warefu.
So stop blaming people for being tall.
Pambana na changamoto zako.
Fight with your challenge.
Tafuta mbinu ya changamoto zako.
Find a way out of your challenges.
Tunaishi kwenye dunia iliyojaa lawama.
We're living in a world full of blame.
Young people in TikTok and social media
Watu huko kwenye mitandao ya kijamii
talking about my parents are toxic.
wanazungumza kwamba wazazi wangu ni wabaya sana.
Maybe you are the challenge.
Labda wewe ndo tatizo.
If you only started listening.
Kama tu ungeanza kuwasikiliza.
Hello, somebody. Talking about people don't love me.
Hello mtu. Unasema watu hanipendi.
Maybe you are full of negative vibes.
Labda wewe una shida kabisa.
If you smiled a bit more and you are a little bit more friendly, maybe things would work out.
Kama ungetabasamu zaidi na ungekuwa una roho nzuri kidogo, labda vitu vingewezekana.
Kwa hiyo ni lazima ujue udhaifu wangu mimi ni nini na ninatatuaje udhaifu wangu.
So you should know, what is my weakness and how can I solve it?
Sasa wewe usikae unalaumu watu warefu wanaokuzuia.
You are seated blaming the tall people who are stopping you.
Wacha wapambane na urefu wao, wewe pambana na ufupi wako.
Help, leave them to struggle with their height, and you fight with it.
Wakikushinda urefu, washinde mbio.
If they are taller than you, be quite quick than them.
Zakayo akaona, aha, simuoni Yesu.
And when Zacchaeus said, okay, I don't see Jesus.
Mbio, mbio.
Fine. He
Akapata mkuyu,
And he found a sycamore tree.
akapanda mkuyu na akatafuta position kwenye mkuyu.
And he went on top of the sycamore tree. And he found nafasi on top of the tree.
Tunaita strategic positioning.
We call it sehemu ya kimkakati.
Ai, halo Benis, unatisha sana mtu wangu, uko vizuri yani.
Hello. You are dangerous. You are well.
Akatafuta yani sehemu ya kimkakati,
And he found a strategic position.
moja ya tawi moja la kimkakati,
One branch so strategic.
akatulia, akasema yule mwamba kwa pale anapotoka, by the time anafika hapa atakuwa usawa huu, na hapa nilipokaa nitamuona.
And he sat there. And he said, for the way he's coming, mpaka he comes here, he might be of this distance. And from where I'm seated, I will see him.
Na Yesu alipopita, Zakayo akamuona, na Yesu akasimama.
And when Jesus passed there, Zacchaeus saw him. And Jesus stood.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Yesu hakusimama tu, Yesu akatazama juu.
And Jesus did not only stand, he looked up.
Hakutazama juu tu, Yesu akamuita Zakayo kwa jina lake.
He did not only look up, he called him by his name.
Hakusema we shoti shuka, hakusema we baba shuka.
He did not say, you short person, come down. He did not say, you man, come down.
He knew his name.
Alifahamu jina lake.
Angekata tamaa, angesusa, asingeitwa na Yesu.
If he had given up, if he had stopped, he could never be called.
Lakini kwa kuwa tayari kwenda the extra mile, he was called by his name.
But because he was ready, akaenda zaidi. Aliitwa kwa jina lake.
Zacchaeus, come down.
Zakayo, shuka chini.
And I have stopped in this camp meeting to tell you, child of God, there is a God out there who knows you by name.
Na nimesimama hapa kwenye haya makambi kukuambia wewe mtoto wa Mungu, kuna Mungu hapo nje
He doesn't know you by your gender.
anayekufahamu kwa jina lako. Hanakujua tu kwa,
He doesn't know you by gender.
hakujui kwa jinsia yako, hakujui kwa umri wako,
He doesn't know you by your age. He doesn't only know you by your stature.
hakujui tu kwa jinsi ulivyo.
Jesus knows you by name.
Yesu anakujua kwa jina lako.
And when the time comes, he will call you by your name.
Na muda ukifika atakuita kwa jina lako.
Zacchaeus, come down.
Zakayo, shuka chini.
Come down.
Shuka chini.
Can you see Zacchaeus?
Unaweza kumwona Zakayo?
Oh, mwamba alishuka. Sijui kama alishuka au aliruka, sikuwepo, kwa hiyo nisiwe muongo.
I don't know if he just came down or he jumped. I was not there.
Lakini alishuka.
But he came down.
Na Yesu akamwambia, leo imenipasa kuja nyumbani kwako.
And Jesus told him, today, I will come to your house.
Twende home.
Let's go home.
Alafu akaanza kutembea.
And he started walking.
Yesu na Zakayo wanatia story.
Jesus and Zacchaeus. And they make stories.
Sasa mwamba ulipandaje pale?
How did you get up there?
Anambia, mzee, nitamani sana kukuona.
I just wanted to see you.
Yaani nitaka kujua wewe ni mtu wa namna gani.
I wanted to know what type of person are you.
Unajua Zakayo alikuwa anasikia habari za Yesu na zilikuwa zinamvuruga sana.
Zacchaeus only heard about Jesus. And it used to confuse him.
Madam Headmistress, habari za Yesu zilikuwa zinamvuruga sana Zakayo.
Headmistress, Jesus' news was so confusing.
Maana leo anasikia Yesu ameponya kipofu.
Because today, he hears Jesus has healed a blind man. And says, okay, so he's a doctor, an eye doctor.
Anasema, Yesu daktari wa macho. Kesho ni viwete wanatembea.
Tomorrow, those who don't walk, they walk.
Anasema, da, kwa hiyo ni macho na mifupa.
He says that. So it's eyes and bones.
Kesho kutwa sijui mama fulani amefiwa na mtoto, mtoto kafufuliwa.
And the next day, I don't know, someone has just lost and is now resurrected.
Jamaa anafanya kazi mochwari bwana.
So he works in a mortuary.
Sasa huyu Yesu ni mtu wa namna gani?
And what type of person is he?
Kesho kutwa yuko watu wamemzunguka pale wanasikia njaa, amewapa mikate na samaki.
And the day after that, people are just surrounded him, they are hungry, and gave them bread and fish.
Anasema huyu Yesu huyu ni daktari, alafu tena anaongoza NGO ya kutoa vyakula bure.
So he's a doctor and also gives people free food.
Huyu Yesu ni mtu wa namna gani?
What kind of person is he?
Kwa hiyo sasa Zakayo anamuuliza Yesu, sasa wewe taaluma yako nini?
And so Zacchaeus asked, what did you study? What is your expertise?
Wanatembea.
They walk.
Wakiwa wanatembea, ndio my Bible tells me that the crowd,
As they're walking, Biblia yangu inaniambia ya kwamba umati.
do you remember the crowd?
Aha, unakumbuka umati?
Do you remember the crowd?
Unakumbuka umati?
The crowd started complaining and murmuring.
Umati ukaanza kunungunika. Na ukaanza kunungunika.
Listen, kwenye maisha haya, mnajua nyewe madogo bana, mimi lazima niwaambie ukweli yani.
I have to tell you the truth. In this life,
Alafu unajua sasa hivi I'm old enough to be your dad.
and you know kwa umri huu nabii ni hata baba yenu.
Kwa hiyo lazima niwaambie ukweli.
So I might tell you the truth.
Kwenye haya maisha kuna watu wamechukua nafasi ya crowd.
In this life, there is people who have taken the position of umati.
Yaani wao mkakati wao kwenye maisha yako ni kukuzuia kwenye kila unachokifikiria.
These people, their only strategy in your life is to stop in whatever that you think.
Unamwambia one day I'll be a big business lady.
You tell them siku moja nitakuwa mfanyabiashara mkubwa.
Anakuangalia, anakuangalia, business lady wewe.
And they look at you, hey, you business lady.
Huyo hapo una deal na umati.
And you are dealing with a crowd.
You're dealing with the crowd.
Unapambana na umati.
Unaambia mtu I'll be a neurosurgeon.
Unaambia mtu nataka niwe mpasuaji wa neva.
Akuuliza ushawahi kuona wapi neurosurgeon mfupi kama wewe?
And he asks, where have you seen a short neurosurgeon?
Huyo tayari ameshachukua nafasi ya nini?
That is already a crowd.
Ya umati. Unamwambia mtu mimi kuna siku nitarusha Boeing 747.
You tell them one day I'll fly the Boeing 747.
Hello?
Hello?
Hallelujah.
Hallelujah.
Na iwe hivyo kwako.
Then let it be to you.
Alafu anakuangalia.
And they look at you
Anasema ulishaona mtu mwenye kipilipili anarusha Boeing?
and say, have you seen someone with that kind of hair?
Huyo amechukua nafasi ya nini?
They have taken the position of a crowd.
Ya umati. Kwa hiyo ni lazima pia uwe makini.
So also, you should be careful.
Usichukue muda mwingi sana kusikiliza umati.
Don't take much time listening to the crowd.
Ni kweli kuna watu wana positive criticism.
Yes, there's people ambao wanakusema kwa mema.
Maana mtu mwenye positive criticism ukiyumba atakwambia umeyumba.
Sababu mtu anayekuambia mema, when you go astray, they will tell you you have gone astray.
Na ukifanya vizuri atakusifu umefanya vizuri.
And if you do well, they will praise you, you have done well.
Lakini mtu wa umati huwa haoni jema lolote.
But the person from the crowd, they don't see any good.
Kila siku yeye anaona mabaya.
They see only the bad.
Hao usiwape time yako sana hao.
Don't give them much of your time.
Kwa hiyo Zakayo, umati uliokuwa unamzuia kumuona Yesu, uliposhindwa kumzuia, sasa amemuona Yesu.
And so Zacchaeus, the crowd that was stopping him to see Jesus, when it failed to stop them, now he has seen Jesus.
Wametoka kwenye kumzuia, sasa wamegeuka kwenye kumsengenya.
They have gone from stopping him, and now they start being, and they don't murmur on him alone,
Na hawamsengenyi Zakayo peke yake, wanamsengenya Zakayo na Yesu.
but Zacchaeus and Jesus.
Yesu gani huyu?
Which Jesus is that?
Yesu gani anakaa na wazambi? Yesu.
Which Jesus stays with the sin?
Huyu Yesu huyu mtu wa madili tu, ameshajua jamaa tajiri anataka akamkamue huyu.
He knows that he is rich and he's going to the Jesus, there is nothing.
Yesu, hamna kitu pale. Huyu mchungaji huyu, huyu mchungaji wa mshahara huyu.
This preacher. This preacher is just here for his salary.
Huyu mchungaji huyu anatafuta tu mikate na asali huyu.
He just wants food. Eh.
Sasa watu wa namna hiyo usiwape muda, pastors.
And so don't give people like that a chance.
Washiriki wana maneno mengi.
People have a lot of words.
Wanachukua nafasi ya umati.
They get a chance of the crowd.
Wewe jua wito wako, kaa kwenye wito wako.
Know your calling and stay in your calling.
Maneno ya watu yasikuzuie furaha ya kuwa na Yesu.
Don't let people's words to stop you from being happy.
Zakayo angekaa busy anasikiliza maneno ya umati, angeacha kuongea na Yesu, aanze kubishana na umati.
If Zacchaeus could only listen to the crowd, he had stopped speaking to Jesus and start arguing with them.
Lakini Zakayo ili mradi anaongea na Yesu, acha waseme, watasema mchana we, alafu usiku wanafanya nini?
But as long as he's speaking to Jesus, let them speak. They will speak the whole day. And at night,
Tutawafuta ushirika. Mmejua wapi hizo mambo nyie?
where did you get that?
Kwa hiyo Zakayo anaendelea kuongea na Yesu.
And first they start speaking.
Ongea na Yesu.
They speak.
Ongea na Yesu.
They speak.
Wanaenda.
They speak.
Wanafika nyumbani.
And they went home.
Wanaingia ndani.
Hey, they go inside.
Umati haukuingia ndani.
But the people did not go.
Umati ukabaki nje na manunguniko.
The crowd was outside with murmuring.
Wametufungia nje. Huyu jamaa anajifanya tajiri sana.
Ah, they have shut the door. Hey, he's very rich.
Nini nini? Yesu gani mbaguzi?
Hey.
Yesu gani mbaguzi? Yesu.
What kind of Jesus is that?
Kama ni mwana wa Mungu kweli, mbona situkaribishe ndani na sisi tuingie huko kwenye hizo?
If he's the Son of God, why can't he invite us inside?
Wakati ya story.
And they started making stories.
Zakayo akamwambia Yesu, nimeenjoy sana kukaa na wewe.
And Zacchaeus said, Jesus, I've enjoyed being with you.
Na kukutana na wewe leo
And meeting with you here today, I am transformed.
nimebadilika. Sasa kuanzia sasa hivi nusu ya mali zangu
Now from today onward, half of my everything I give to the poor.
nawapa maskini. Wale waliokuwa wanalalamika, unadhani kwa nini walikuwa wanalalamika?
And those who are murmuring, why do you think they were murmuring?
Njaa.
Hunger, hunger, hunger.
Njaa. Njaa. Yaani watu ambao hawana mishe.
People who don't have, people who are hungry.
Watu wenye njaa wanakuaga bize na mambo ya watu wengine.
They are busy with people's things.
Njaa.
Hunger.
Kwa hiyo Zakayo anasema, anaposema nusu ya mali zangu nawapa maskini,
And so when he said, I'll give half of my everything to the poor.
wafanyakazi wa Zakayo wanaanza kutoa ma flat screen TV,
And his servants start getting out the flat screen.
wanaanza kutoa vitanda, masofa.
And they give out everything, the sofas.
Jamani, leo ni mgao.
Today we give out.
Na wanaopewa ni wakina nani?
And who are given out?
Wanaopewa ni wakina nani?
Who are given those stuff?
Ni hao hao umati uliokuwa unalalamika.
It is the same crowd. Hey.
Hapo anasema hawa watu Yesu wanalalamika kwa sababu nimewaibia sana kodi zao, nimewapiga piga sana.
And they say, these people, Jesus, they only speak because I've stolen away from them.
Sasa kuanzia leo vile nilivyoiba mimi niliviwekeza.
And so from today, what I stolen, I invested.
Unajua ule umati ule, kitu ambacho Zakayo aliwazidi wote
You know that crowd, what Zacchaeus was better off was mind.
ni akili. Ndio maana anasema kwa yeyote Niliyemuibia namrudishia mara 4 zaidi.
And that's why he says, For whoever I stole from them, I will restore 4 times, meaning that what I took, I invested, then it gave out profit, and I can give them with interest.
Maana yake ni kwamba nilichokiiba nilikiwekeza kikazalisha, sasa ninaweza nikawalipa na faida. Sijui kama mnaelewa.
I don't know if you understand.
Unajua shida ni kwamba mnachelewa sana kuelewa.
No, the problem is that you are so late to understand.
Alafu nimebakiza dakika 5, eleweni basi tumalize tukale ubwabwa.
And I have 5 minutes, keep on.
Eleweni vizuri tukale ubwabwa basi.
Just understand that you go and eat.
Kwa hiyo anaposema ninawapa, sasa Zakayo alikuwa ni chief tax collector wa Jericho.
And now Zacchaeus alikuwa mkuu wa watoza ushuru pale Yeriko.
Maana yake ni kwamba wana Yeriko wote alishawapiga.
It means all the people from Jericho, he once stole from them.
Maana yeye ndiyo mkuu wa watoza ushuru.
Hey, he's the head tax collector.
Kwa hiyo ukiongelea kodi ya mazao yumo, ukiongelea kodi ya vibanda yumo, kodi ya soko yumo.
So if you speak about plantation tax, he's there. And about houses, he's there. Tax from the market is there.
Na anasema leo leteni mahesabu, kama nilikuibia na kurudishia mara 4.
And he says today, bring everything. If I stole from you, I will restore 4 times.
Sasa ule umati uliendelea kunungunika?
And so that crowd, did it continue murmuring?
Anawauliza, umati uliendelea kunungunika?
I'm asking, did they continue murmuring?
Walipokuwa wanapewa mafriji, ma flat screen TV, vitanda, waliendelea kunungunika?
When they were given out free stuff, did they murmur?
Ndio maana nakwambia don't waste your energy with the crowd.
And that's something, usipoteze muda wako na umati.
Stick to Jesus.
Kaa na Yesu.
Keep to Jesus.
Kaa na Yesu.
Receive the transformation and the blessings from Jesus.
Pokea badiliko na baraka kutoka kwa Yesu.
It is only a matter of time.
Ni wakati tu.
Even the crowd that is murmuring against you,
Hata umati ambao unanungunika dhidi yako,
it is soon and very soon,
ni wakati kidogo tu,
the same crowd will start singing praises for you.
ni umati huo huo utaanza kukuimbia.
Wataanza kusema, lakini Zakayo mtu wa maana bana.
They say, Zacchaeus is very important.
Yaani ni kweli ni mfupi lakini ana roho nzuri.
Yes, he's short, but he's very nice.
Kwa sababu sasa wanakula mema ya nchi.
Because they eat the good of the land.
Nimalizie hapa. Nina mengi ya kusema lakini we need to, 3 minutes. Nimalizie hapa.
Let me conclude. Na dakika tatu tu.
Nimalizie hapa.
Let me just conclude.
La mwisho ni hili hapa.
The last is this.
Zakayo anatufundisha mambo mawili.
Zacchaeus is teaching us 2 things.
La kwanza,
The first,
ukikutana na Yesu
if you meet with Jesus,
lazima ubadilishwe.
you must be transformed.
You don't remain to be the same.
Haubaki vile vile.
Kabla ya kukutana na Yesu,
Before meeting Jesus,
mission ya Zakayo duniani
the mission of Zacchaeus in this world
ilikuwa ni kukusanya vyote hata kwa njia ya udhalimu.
was to collect all, even in the illegal ways.
Baada ya kukutana na Yesu, mission ya Zakayo ikawa ni kutoa vyote.
But after meeting Jesus, the mission of Zacchaeus is to give all.
Hilo badiliko linapatikana tu ukikutana na Yesu.
And that transformation is only found when you meet with Christ.
Namba 2, Zakayo anakufundisha wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe binti,
The second thing, Zacchaeus is teaching you, woman, man, daughter,
ya kwamba ukiwakosea watu
that if you do wrong to people,
pole tu haitoshi.
sorry is not enough.
Maana Zakayo angeweza kusema kuanzia leo nimebadilika, jamani munisamee, munisamee, munisamee wote, nendeni nyumbani mkinisamee.
Because Zacchaeus was able to say, from today I'm transformed. Please forgive me all, forgive me all. Just go in peace, forgive me. Uh-uh.
Zakayo anasema ukiibia watu rejesha, rejesha, tena rejesha na ile hasara uliowasababishia.
Zacchaeus says, if you steal from people, return it, restore it, and restore with the loss that you caused.
Maana kuna wataalamu ni wepesi kutukosea, hapa anakuja anakuambia pole pole pole, kana kwamba uliyakosea masikio yangu.
Because the professionals who are good to wrong us, and they come here and say, sorry, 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 as if you just did wrong to my ears.
Ni masikio yaliumia na moyo ukaumia.
It was my ears and my heart.
Pole imeishia sikioni.
So sorry ends in the ears.
Rudisha amani ya moyo wangu.
Bring back my peace.
Pasa unasema nini?
Pastor, what are you saying?
Kuna mama kule kanisani Moria, hayuko kwenye kwaya, ni mshiriki kule Moria, ni msengenyaji.
There is a woman that Moria, not in the choir. She's a backbiter.
Yeye ndio aliita kikao, akawapikia watu chai na akasengenya.
And she's the one who called the meeting and cooked tea. And she backbeat people.
Akasengenya. Benisi usimuone vile na makiingereza Kiingereza, tuone ataishia wapi.
Don't look at Bernice that way. With whatever English she's speaking. Let us see where she'll end.
Kiingereza chenyewe cha kubahatia.
That English is just by luck.
Mimi ndio ningepewa kuwa translator, ningefanya vizuri zaidi.
I could be MTAFSIRI. I could do better.
Usimuone vile, si lolote si chochote.
Don't see her like that. She's nothing.
Amesengenya.
She just And when she's done with that,
Akimaliza kusengenya, siku wewe mama ukienda kumwomba Benisi msamaha, usije tu kumwambia Benisi nisamehe kwa kukusengenya.
and the day that you go and ask for forgiveness, don't say, "Venice, I'm sorry for backbiting you."
Baada ya kumwambia msamahani kwa kukusengenya, rudi kaite kile kikao ulichokiita,
After saying, "I'm sorry," go and summon a meeting once more, make tea again, and tell them that day
wapikie chai tena, na uwaambie ile siku niliita kikao cha masengenyo na yale niliyoyasema hayakuwa ya kweli.
I called a meeting for hypocrites, and what I said was not true.
Na nyie nendeni mkawaambie mliowaambia kwamba yale maneno hayakuwa ya nini jamani.
And to go and tell those who once told that those words were,
Mumekaribia kuelewa.
you are almost close to understanding.
Lakini kuna mtu hajaelewa vizuri.
But there's someone who hasn't understood well.
Kuna mume hapa amemkwaza mke wake.
There is someone's husband has done wrong to his wife.
Yupo.
He's here.
Na wewe baba nikaza macho nitazame, alafu utabasamu.
And just look at me and smile.
Umemkwaza mke wako.
You have done wrong to your wife.
Umemwambia maneno mabaya ambayo hukupaswa kumwambia.
You have spoken bad words you weren't supposed to say.
Sasa umetoka kwenye makambi, usijifanye wewe ni mtakatifu sana.
And now because you're from the camp meetings, don't pretend you're so holy.
Uende tu na pole nyingi, pole mama, pole mama, pole, pole.
And to go, "I'm sorry, sorry, sorry."
Uliumiza masikio na ukaumiza moyo.
You had the ears and you had the heart.
Nenda na maua nyumbani.
So go with flowers at home.
Pita dukani nunua gauni.
Buy a dress.
Nenda mwambie mke wangu yale maneno niliyokuambia kwamba miguu yako ni miembamba kama chelewa, ninaomba unisamehe.
Tell my wife what I said, that your legs are very thin. Please forgive me.
Pamoja na hayo ninakupenda mama, na maua ndiyo haya, na ka chocolate ndiyo haya, kaumlishe, na gauni ndiyo hili uvae.
And despite all of that, I still love you. And these are the flowers and chocolate. This is the dress, wear it.
Kwa Zakayo anatufundisha, unapowakosea watu kusema samahani tu haitoshi.
Zacchaeus is teaching us, when you wrong people, sorry is not enough.
Rejesha amani uliyoiondoa, tengeneza daraja ulilolibomoa.
Restore the peace you took. Make a bridge you once destroyed.
Ndio maana Zakayo hasemi tu samahani, anasema na wote niliowaibia nawarudishia mara nne zaidi.
And this is Zacchaeus is not only apologizing and says, from all I took from them, I restore 4 times.
Kuna mama anasubiria gauni sasa jioni ya leo.
And now there is a woman waiting for a dress today.
Mchana wa leo ni nani kati yetu anasema na mimi natamani nipate access kwa Yesu?
This afternoon. Who says, I want to get access with Jesus?
Na mimi natamani nitoke kwenye umati.
I want to get out from the crowd.
Natamani maisha yangu yamuonyeshe Yesu.
I want my life to reflect him.
Kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame?
Why can't you stand up?
Kwa nini usisimame?
Why can't you stand up?
Caleb,
Caleb,
you can do a song.
unaweza ukaimba.
Leo tutatoa wito.
Today we'll have a call.
Tutatoa wito wa ubatizo.
We'll give out a call for baptism.
Nilikuwa nina hamu kweli ya kubatiza.
I really wanted to baptize people.
Nilikuwa na hamu, yani nilikuja na hamu ya kubatiza.
I really wanted to baptize people.
Sasa chaplain ananiambia kwamba hali ya hewa,
But the pastor is telling me that the weather, but we will see.
lakini tutaangalia. Mchungaji akiruhusu nitabatiza.
When the pastor allows, I will baptize people.
Na labda yuko mtu hapa, Caleb, labda yuko mtu hapa anayesema mimi ninatamani badiliko.
And maybe there is someone, Caleb, there is someone who says, I desire a change.
Natamani badiliko.
I desire a change.
Natamani nikutane na Yesu kwa njia ya ubatizo.
I desire to meet with Jesus in a way of baptism.
Natamani nibadilishwe mawazo yangu, maneno yangu, matendo yangu.
I wish to be changed. My thoughts, my words, my actions.
Nataka nitoke kwenye umati unaowazuia watu kumuona Yesu,
I want to get out from the crowd that stops people,
nije niwaunganishe wengine na Yesu.
that I might connect others with God.
Na leo ninampa Yesu maisha yangu kwa njia ya ubatizo.
And today I give out my life through baptism.
Ubatizo wa maji mengi.
The baptism of a lot of water.
Ubatizo wa Biblia ambao Yesu Kristo mwenyewe alibatizwa.
The biblical baptism that Jesus also was baptized.
Unasema kuna vitu natamani vibadilike.
You see, there's things I want to be changed.
Kuna mambo natamani yawekwe sawa.
I want some things to be set well.
Na leo natamani nimpe Yesu maisha yangu.
And today, I want to give Jesus my life.
Caleb atakapokuwa anaimba, wewe utapiga hatua.
As Caleb is singing, you'll walk forward slowly.
Pole pole tu. Utakuja hapa, wachungaji watakuwa hapa, wanakusubiria, wataprocess ubatizo.
He'll come here, and pastors will be here. They'll be waiting for you. They will make the baptism.
Hali ya hewa ikiruhusu, kesho tutakubatiza.
And when the environment is well, tomorrow will baptize you.
Isiporuhusu, utabatizwa kwenye kambi la mtaa wa Swebo.
If it's not well, and you'll be baptized in the camp meetings of Swebo.
Lakini leo unataka kweli badiliko.
But today, you really want a change.
Unahitaji maisha mapya.
You want a new life.
Unahitaji mienendo mipya.
You want a new attitude.
Na uko tayari kumpa Yesu maisha yako.
And you're ready to give God your life.
Wimbo unapoimbwa, just come.
As he's singing, Sogea karibu.
Karibu.
Yesu ita kwa upole mwingi, akuita wewe nami,
Je, yuko mtu wa namna hiyo? Njoo. Njoo. Barikiwa sana. Barikiwa. Njoo. Njoo. Just come.
moyoni mwetu
Njoo.
Barikiwa. Pastor mwingine nenda upande huu.
ungoja
Let the other go on this side.
Barikiwa, njoo.
ukesha,
Njoo.
Come.
ukungojea wewe.
Amen. Amen.
Njoni kwangu mliochoka, njoni. Yesu uita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu,
Barikiwa sana, barikiwa sana. Njoo, njoo. Unatamani badiliko?
You desire change?
Unatamani maisha mapya?
atuombeapo
Desire new life?
Unatamani kuweka maisha yako mikononi mwa Mungu?
Desire to put your life in God's hands?
usikawie,
Wewe tembea tu uje.
March forward.
Tunataka kuomba pamoja nawe.
We want to pray.
utuombea
Njoo.
Come.
Just come.
Njoo.
sisi,
Just come.
Njoo.
Just come.
Njoo.
usidharau wema na huruma, huruma kwetu sisi. Njoni
Je, yuko yeyote aliyebakia?
Is there anyone left?
kwangu
Kama yupo, come.
If there is any. Njoo.
Usiogope.
Don't be scared.
Njoo.
Come.
mliochoka,
Unampa Yesu maisha yako.
You give Jesus your life.
njoni. Yesu uita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu.
Haya ni maamuzi yako binafsi na ni safari yako na Mungu wako.
This is your own decision. And that's when your journey begins.
Fikiri juu ya
Kama ndani ya moyo wako
If deep in your heart,
upendo wako,
unasikia kabisa Mungu anaongea na wewe,
you feel that God is speaking to you,
upendo
anakwambia huu ndio wakati
He's telling you this is the time
wako kwangu,
wa kujisalimisha kwake.
for you to commit yourself to Him.
Just come.
Wewe njoo.
Come.
Njoo.
Come.
Njoo.
dhambi zetu amekwisha samehe, msamahani wetu. Njoni kwangu
Mungu awabariki.
May God bless you.
mliochoka,
Mungu akubariki.
May God bless you.
njoni. Yesu uita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu, akuita uje
Pastor Joel. Pastor Joel.
Mchungaji Joel.
kwangu.
Baba mwema, sauti yako tumeisikia, imenena kwa wazi kabisa katika mioyo yetu. Ni kweli Mungu, kuna wakati yawezekana tulikukosea sana, midomo yetu haikusema yaliyo mema, Mawazo yetu wakati fulani yamekuwa yakiwaza yaliyopotoka. Mikono yetu haitendi ya kupendezayo, na hata miguu yetu ni mepesi kukimbilia maovu. Baba, kwa somo hili ambalo tumelisikia kutoka kwa mtumishi wako, tunakuja mbele zako tukiomba utusamehe, tusamehe makosa yetu. Na tunakushukuru kwa sababu wewe ulisema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Asante kwa ajili ya kundi hili la rafiki hawa walioyatoa maisha yao kwako. Ninakusihi usiwatupe nje kamwe. Tangu sasa, Mungu wa mbinguni, tembea nao, washike kwa mkono wako ulio hodari, usiwaache hata kwa dakika moja. Kila wakati wakae katika nyua zako, na shetani asipate nafasi yoyote ya kuwashinda. Wewe ukaonekane kwao, wewe ukawasaidie, wewe ukawashike kwa mkono wako, usiwatupe kamwe. Na kwa sababu wamekubali kukukimbilia wewe, wafanikishe katika mambo yao, katika masomo yao, na kwa mambo mbalimbali ambao wamekuwa wakikuomba, uendelee kuwa pamoja nao. Sasa tunakushukuru kwa sababu hata wengine wako huko wamesikia sauti, lakini najua kuna vikwazo mbalimbali ambavyo shetani anavifanya washindwe kuyatoa maisha yao kwako. Hao nao endelea kuzungumza nao, ili wakati utakapofika wa ubatizo tukawe na kundi kubwa la watu ambao wamekubali kukupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunamaliza vipindi hivi vya mchana, tutarejea tena baadaye. Uwepo wako ukaendelee kuwa pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Amen.
Nimegundua kitu.
Umegundua nini?
Zakayo mtu mfupi alikuwa mathematician bana.
Mtu mfupi. Mathematician. Mtu mfupi mathematician, ehe.
Unajua mpaka aigundue ile strategic position, alipiga Pythagoras pale, similarity pale, congruent fulani hivi.
Pythagoras, similarity
Kwa hiyo nyie watu warefu nyie, msituchezee si wafupi.
Nyie watu warefu nyie. Msituchezee kabisa.
Basi kwa wakati huu mzuri kabisa tunaenda kupata mapumziko madogo ya kupata chakula cha mchana. Kisha baada ya hapo tutarudi hapa kuzidi kubarikiwa. Amina.
Amina.
So from right now, I'm sorry but let me bless you this name.
Yes.
Zakayo 1, Zakayo 2.
Zakayo 2. Good.